Nikawa na watoto watatu.
Okay. Kwa hivyo mkapata watoto watatu. Okay. Hiyo ni kwa hivyo wewe kawaida yako hospitality na labda kuwakaribisha wageni ni
Saba.
Okay. Oh, congratulations.
67.
Okay. Hizo ni miaka mingi sana. Hello, good people. Welcome again to our another episode of Stories of My Life. Stories of My Life, episode 4, season 1. This is where you get encouragement. This is where you get motivation. This is where you get help. This is where you need to be. And today we are privileged enough to have Madam Monicah Wambui Muiruri. Madam, karibu sana katika kipindi chetu.
Asante.
Labda tu tukianza, penda kutuelezea majina kamili, labda unachofanya.
Habari zenu. Majina yangu ni Monicah Wambui Muiruri. Nampenda Bwana kama Mwokozi wa maisha yangu.
Okay. Asante sana. Labda Madam Monicah, ningependa nikurudishe tu nyuma kidogo katika maisha yako. Kipindi hiki chetu sisi hupenda kumrudisha mtu hadi kule nyuma. Labda ulizaliwa wapi? Ulianza shule wapi?
Kuzaliwa kwangu nilizaliwa Njabini. Njabini, Kimakia Forest.
Okay.
Mwaka wa 1958
Okay.
mwezi wa 8.
Hivyo birthday yako ni hivi karibuni.
Iko karibu
Tujiandae na zawadi.
kabisa.
Labda utakuwa unahitimu miaka ngapi hivi?
Kama miaka 67.
Okay. Wow, congratulations.
67.
Okay. Hizo ni miaka mingi sana. Hakika Mungu amekuwa very gracious to you. Labda tu tukianza kule ulipozaliwa, ukaingia shule.
Kabisa. Shule niliingia mwaka wa 69.
Okay.
69 ndio niliingia darasa la kwanza.
Okay.
Na niliingilia darasa la kwanza niliingia Londiani.
Okay.
Londiani mahali naitwa Kamwingi, Kamwingi 1.
Okay. Okay.
Nikasoma darasa la kwanza, la pili, la tatu, nikafika darasa la 4.
Okay.
Sikuendelea na masomo.
Okay. Kwa hivyo masomo yako yalifikia pale tamati. Ni jambo gani lililosababisha wewe kusimamia darasa la nne?
Jambo lililo sababisha ni kwa sababu wakati huo wazazi hawakuwa na elimu na hawakuwa na shida.
Okay.
Hata mtoto akitaka kuacha shule hawakuwa na shida.
Okay.
Niliwaambia sitaki masomo na nikawacha shule nikienda tamu ya kwanza.
Okay. Okay.
Kwa hivyo nilisoma darasa la kwanza, la pili, la tatu, na nini tamu ya kwanza.
Okay.
Kufika tamu ya pili sikuendelea, na nikatoka hapo nikaenda Mwanza, Tanzania kwa ndugu yangu.
Okay. Okay. Okay.
Wazazi hawakuwa na shida kwa sababu hawakuwa na haja ya masomo wakati huo.
Okay.
Na kama ungesema hutaki masomo hawakuwa na shida.
Okay. Kwa hivyo ni hiari yako ndio ilikufanya uache masomo.
Kwa hivyo
Lakini hawakuwa wanajiweza sana, hata kama hawakuwa naelewa maana ya masomo, hawakuwa na najiweza sana.
okay. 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 Na wakati ule ukiwa msichana, ukijilinganisha labda na wavulana, pia kulikuwa na hizo challenges ambazo labda msichana hawangetilia maanani sana kusoma kama vile kwa mvulana wanatilia maanani.
Wakati huo haikuwa na shida ya masomo wakati wetu wa kusoma.
Okay.
Jambo la kwanza hatukuwa na shida ya masomo, hatukuwa na masomo kama ni kitu.
Okay.
Nao wazazi nao hawakuwa kama wazazi wa siku hizi, vile mzazi anamtilia mtoto masomo.
Okay.
Kama ungesema hutaki shule, hawangekuwa na shida.
Okay.
Hata wanafurahi kwa sababu ungeenda kulima kwa shamba.
Okay.
Kulima kwa shamba ama kuchunga.
Okay.
Lakini sana sana ni kulima.
Okay.
Hawangekuwa na shida.
Okay. Na katika familia hii mlikuwa labda wangapi watoto?
Tulikuwa familia ya watu wanane.
Okay. Ukiwa wangapi kwa hao wanane?
Wa saba.
Wa saba. So almost last born.
Mimi ni last born wa kutoka wa mwisho wa pili.
Okay. Na ulikuwa mtoto wa aina gani? Mtiifu, mtoto mtundu, mtoto anayependa?
Najua mtoto ni mtoto tu.
Okay.
Lakini sikuwa mtu mbaya kwa sababu sikuletea mama mashida
Okay. Okay.
na wakati huo watoto wasichana walikuwa wakiwa wakubwa kama miaka 16, miaka 15, walikuwa naolewa.
Okay.
Kama hatukuwa, sio kama watoto wa siku hizi. Wakati wakifika miaka 15, 16, mtu anapata bwana.
Okay.
Kwa hivyo sikuletea wazazi wangu shida.
Okay.
Sikuwa mlemi.
Okay.
Sikuwa mlemi.
Okay. Nataka ni tuende Tanzania. Mbona Tanzania?
Tanzania.
Mhm.
Nilifurahia tu kwenda nini, kuacha masomo niende Tanzania kwa ndugu yangu kulea watoto.
Mhm. Wake. Na saa hizo wako.
Nikafurahia kwenda huko.
Okay. So ulipokuwa kule maisha yako yakaendelea vipi?
Yenyewe sikukaa sana mahali hapo.
Okay.
Nilikaa kama muda wa mwaka moja.
Aha.
Alafu nikarudi Kenya.
Okay. Sasa umerudi Kenya, uko na miaka ngapi hivi wakati huu?
Wakati huo nilikuwa na miaka kama 15.
Okay.
Miaka 15.
Okay. Umerudi Kenya, maisha yako kutoka hapo ukakaa, labda ulifikiria kufanya nini?
Wakati nilirudi kutoka Tanzania, nikarudi Londiani nyumbani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sikukaa sana tena mahali hapo.
Okay.
Nilitoka huko mwaka wa 74.
Mhm.
Mwaka wa 74.
Okay.
Nikakuja hapa Gilgil.
Okay.
Nikapata kazi hapa.
Okay.
Kazi ya nyumba ya kulea watoto.
Okay. Okay.
Na wale walinichukua kutoka Londiani ni watu majirani wetu wa huku Londiani.
Okay.
Wakanichukua. Wakati huo walikuwa wameandika yule ambaye alinioa, walikuwa wamemwandika.
Okay.
Wakaja na yeye mpaka huku wakanichukua.
Okay.
Tukaja hapa mahali naitwa Rangaranga.
Okay.
Hapa Rangaranga.
Okay.
Mwaka wa 74 huo.
Mm.
Nikakaa hapo nikalea watoto mwaka wa 74. Mwaka wa 74 sababu ilikuwa Januari, Disemba hapo mwaka wa 73 nikaja Januari 74.
Okay. Okay.
Nikalea watoto huo mwaka ukaisha.
Okay. Uko na good memory kwa sababu hizi miaka mimi bado ni kijana, lakini siwezi kuambia baadhi ya miaka ya mambo ya vitu zingine zimewahi nifanyikia kwa maisha yangu.
Miaka. Ay.
So Ukamaliza kulelea watu watoto. Je, hapo ndio mahali ulifikia ukaamua sasa hadi wewe ulee wako ama bado ulichukua muda?
Mwaka wa 75 ndio niliolewa,
Okay. Okay.
ndio nilipata mchumba na nikaolewa mwaka wa 75.
Okay. Okay. Huyu huyu mchumba ambaye mmekuja kufanya kazi pamoja.
Tulifanya kazi pamoja, alikuwa ameandikwa huko kupamba ngozi.
Okay. Okay.
Sasa akapata kasichana, akasema haka nikaangu, kwa sababu wakati walikuja kunichukua huko aliambia hao na munderere kairitu gaka, mundorere haka kasichana muniangalilie nikaangu.
Okay. Ni kangu. Okay. Ni kangu. Mhm.
Na tukaja tukakaa mwaka moja tukiwa pamoja huko, ndio maana sasa tukaoana wakati wa JM, wakati alikufa.
Okay. Okay. Okay.
Nilikuwa ndio nimeingia kwa nyumba JM mwaka wa 75.
Okay. Okay. Na labda alikuwa ni kijana wa aina gani? Baadhi ya mambo ambayo yalikuvutia hadi wewe ukasema hata ingawa alisema haka ni kangu mniekee, najua wewe pia uko na huyu ni wangu ama huyu si wangu. Baadhi ya vitu ambazo uliangalia ilikuwa ni kama gani?
Ai, yenyewe
Ama wewe uliamua tu ule anakuja aje?
hapana, yenyewe nilimpenda, na jambo lililonifanya nimpende, alikuwa kijana mwenye bidii, sababu tulikaa naye huko, mimi nikiwa msichana wa nyumba na yeye akiwa ameandikwa kupamba ngozi kwanika njũa kwamba.
Okay. Okay. Mhm. Okay. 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 Okay.
Na nikampenda sababu alikuwa kijana wa bidii, kwa sababu naye alifanya kazi zote ya kupamba ngozi.
Okay.
Hata kama tunaenda kwa shamba na yeye anaenda kwa shamba, analima, kusafisha magari huko, kila kazi alifanya.
Okay. Okay.
Na yenyewe na wao walimpenda sana, kwa sababu ni mtu wa bidii.
Okay.
Alikuwa anatoka na baiskeli kutoka huko Langalanga anaenda mpaka Kinongi kuchukua mizigo huko na baiskeli, na analeta mpaka hapa Langalanga kuchukua ngozi, manyoya na analeta.
Mhm. Mm. Okay.
Kwa hivyo alikuwa kijana wa bidii.
Okay.
Sasa nikaona kweli huyu akinioa si nitakuwa na shida, si nitakuwa napata chakula.
Ni kweli.
Nikampenda naye akanipenda, na tukaishi huko mahali tumeandikwa mpaka tukapata nyumba yetu.
Okay. Okay. Mhm. Okay. Na je, baada ya kupatana mliendelea baada ya kuamua kuoana ama kukaa kwa pamoja, mliendelea kukaa kule ama mlitoka mkatafuta mahali pengine?
Hata wakati wa kunioa hatukukaa huko.
Okay.
Tulikuja, huyo mama wa hiyo nyumba alikuwa ameenda safari.
Mhm. Okay.
Sasa hawakuwa wanataka nitoke huko kwa sababu tulikaa na wao vizuri na nikawaangalilia watoto vizuri.
Okay. Okay. Okay.
Sasa hakuwa anataka nitoke huko mama, lakini wakati mzee naye huyo wa mahali hapo alikuwa anapenda mzee.
Okay.
Wakati mama alienda safari, akaambia mama, wewe Ndung'u, chukua huyu msichana, sababu mama akija huyu msichana hatatoka hapa, umchukue umfiche, uende ukae na yeye.
Mhm. Ni kweli. Okay.
Sasa unaona mzee wa nyumba hiyo ndiye alimwambia chukua huyu msichana kwa sababu mama akija hutaweza kumchukua.
Ashambariki. Eh, ni kweli.
Sasa akanichukua akaniimba, tukaenda tukakuja hapa town, tukaja town, alikuwa na kanyumba, walikuwa na ofisi hapa town.
Okay. Okay.
Walikuwa na kaofisi hapa Syndicate.
Okay.
Sasa hapo nyuma alikuwa amepewa kanyumba kadogo tu, alikuwa anaishi nyumba ya ngozi.
Okay.
Sasa kanyumba alikuwa amepewa.
Okay.
Sasa hako ndio alikuja akaniweka nini wapi hapo, tukaishi hapo.
Ndani. Ndani.
Sasa wakati mama alikuja alikuta msichana hayuko, msichana ameenda, lakini yenyewe alikuwa ameenda na watoto wake.
Okay. Okay. Okay.
Sasa mimi nilikuwa nawachwa peke yangu na mzee alikuwa huko. Akamwambia arusha huyu msichana uende naye. Mũhiki wa mabebe-inĩ.
So kwa wakati huu haujakutana na Mungu katika maisha yako.
Eh?
Haukuwa umekutana na Mungu katika maisha yako, ulikuwa tu ni msichana wa kikawaida.
Na sikuwa nimeokoka, lakini nilikuwa naendaga kanisani, nilikuwa mtu wa Catholic.
Okay. Okay. Sasa kutoka hapo mkabarikiwa labda na watoto ama mulikaa?
Tukaoana mwaka huo wa 75, 1975.
Mhm. Okay. Okay.
Mwaka wa 76 ndio tukapata mtoto wetu wa kwanza, na alikuwa anaitwa Karanja, Stanley Karanja.
Okay. Okay. Okay.
Tukapata mwingine mwaka wa 78, ndio mama wa Jetem.
Okay. Okay.
Mwaka wa 80 tukapata mwingine anaitwa Daniel Wainaina, ndio yule kawa na watoto watatu.
Okay. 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 Kwa hivyo mkapata watoto watatu. Okay. Hiyo ni mzuri. Maisha mazuri hayo. So baada ya wakati huu, wakati huo sasa unafanya nini? Umeamua kuwa mke wa nyumba full time ama ulirejea kule?
Wakati huo sikuwa na kazi, sikuwa nafanya kazi.
Okay.
Na wakati huo tulikuwa na shida, kwa sababu hata wakati tulipewa mtoto wa kwanza tulikuwa na shida kwa sababu mzee alikuwa anapewa shilingi 300.
Okay. Okay. Okay.
Alikuwa anapewa shilingi 300. Kwa hivyo tulikuwa na shida hata ya kukula.
Okay.
Hatukuwa na chakula ya kutosha. Tulikuwa tunapewa chakula sababu hata huyo mtoto hakuna maziwa alikunywa, hakukunywa maziwa.
Okay.
Nilikuwa na shida.
Okay.
Lakini hata kama tulikuwa tuna shida, tulikuwa bado tunapendana. Hata katika hiyo shida tulikuwa watu wameshikana tu.
Okay. Okay.
Hakuna mtoto wetu alikunywa maziwa wa kwanza, wa pili.
Okay.
Sasa watatu ndio tulikuja kuwa na nini, ndio mtoto wa tatu alipata maziwa.
Okay.
Sababu hata chakula tulikuwa tunapewa na wale tulikuwa tunafanya kazi na wao.
Okay.
Hii tauni ya Gilgil walikuwa wanatusaidia na chakula, kwa sababu shilingi 300 kwa mwezi haingekuwa inatosha chakula, itoshe mavazi, itoshe nini.
Okay. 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 Ni kweli.
Ilikuwa shida, lakini tulivumilia, nikavumilia mpaka tukatoboa.
Okay. Na sasa baada ya hapo maisha yako ulikuja kukutana na Kristo vipi?
Mwaka wa 80 ndio nilikuja nikaokoka.
Okay.
Nikaokoka kanisa la Full Gospel.
Okay.
Hapo ndio nilipatana na Mungu.
Okay.
Nikaokoka na maisha yangu ikaendelea mpaka wakati huu.
Mhm. Okay. Mhm. Je, ni kanisa ulibadilisha ama ni motisha gani ulipata ukaamua sasa imefika wakati ambao hakika labda nikuwe na uhusiano na Mungu?
Katika makanisa ilikuwa na shida wakati huo.
Okay. Okay.
Kulikuwa na vita nyingi, tukawa kuna vita katika Full Gospel.
Okay.
Na nikahama Full Gospel nikaja Redeem Church.
Okay.
Nikawa huku miaka mingi.
Okay.
Alafu kutoka hapo ndio nilikuja PCEA.
Okay. Wow, that is inspiring. Na katika maisha yako labda ni nini kile ulipenda kufanya wakati ulikuwa umri kama huu wetu wa Wambui sisi, kuna jambo lile ulipenda kufanya labda kama hobby ama kama kitu ambacho kilikuwa kina kufanya unajihisi ukiwa kijana?
Wakati nilikuwa kijana,
Mhm.
na wakati nilikuwa katika hiyo shule kutoka, unajua nilienda shule nikiwa mtu mkubwa, mtu wa miaka 10, kuwa na miaka 10.
Okay. Okay. Okay.
Nilikuwa napenda mchezo sana, kukimbia nilikuwa nakimbia sana.
Okay.
Nilikuwa kama ni wakati huu Ai, ningekuwa mbali.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa mkimbiaji sana.
Okay.
Na michezo mingi, uimbaji, tulikuwa tunaimba nyimbo za wakati huo.
Okay.
Tunaweka hata hii vigamba, tunacheza naye, tunafunga mashuka. Nilikuwa mchezaji hodari.
Okay.
Na nilikuwa mkimbiaji sana, na kuruka ngerwa iria cietagwo hop and jump, sijui cietagwo.
Mhm. Triple jump, hop, step and jump.
Nilikuwa naruka sana.
Mhm.
Nilikuwa naruka sana. Unajua sasa tulisoma tukiwa wakubwa.
Mm.
Nilikuwa watu wakubwa.
Ni kweli. Mm.
Nilikuwa napenda sana.
Okay. Tunaona mahali Wambui ametoa hiyo kurukaruka na michezo.
Angĩndũkia. Kama ni wakati huu, ningekimbia ningeenda mbali sana.
Mhm. Okay. Aya, nataka tuingie katika sasa ile sehemu ambaye tunasema ni ya hiki kipindi. Kuna ile moment ambaye ulikuwa nayo hakika katika hadithi yako umetueleza jinsi ulivyopitia wakati mgumu. Sasa tungependa utupatie kisa moja ambaye hakika uliona ni Mungu amekutoa kule, na kuna Mungu na kuna mtu ambaye ako pale anakutizama, atasema enyewe kuna Mungu ambaye alinisaidia.
Acha nirudi kidogo kidogo tu, kwa sababu wakati tumeishi na mume wangu,
Okay.
huyo ambaye anaitwa Muiruri,
Okay.
wacha niseme alikuwa mzee mzuri,
Okay.
hata ingawa alikuwa anakunywa, lakini jambo nililompendea alikuwa mtu wa bidii.
Okay. Okay. Okay.
Ni kwa sababu tuseme wakati ni nini, tuliwacha kazi, tulikuja tukawacha kazi mwaka wa 80.
Okay. Okay.
Alafu sasa tukaingilia kazi yetu. Tukaenda hiyo kazi tu tulikuwa tunafanya, ndio tulifanya tu ya ngozi.
Okay.
Ndio tulifanya tu ya ngozi. Mimi sijafanya kazi ingine, ni ya ngozi na kulima.
Okay.
Na alikuwa napenda pombe.
Okay.
Lakini hata kama alipenda pombe, alikuwa mtu wa bidii.
Okay.
Sio kama vijana wa siku hizi wale wanakunywa na wanajisahau. Alikunywa pombe throughout.
Okay.
Lakini nilimpenda sababu alikuwa wa bidii, hatukupata njaa wakati sasa tuliweka kazi yetu. Mungu akatusaidia na akatuinua. Tukatoka kwa ile shida. Na nikaona Mungu ametubariki kwa sababu shida zetu zilikwisha wakati tuliwacha kazi na tukaenda tukaingia katika biashara yetu, na Mungu akatubariki kabisa. Na tukapata pesa na tukafanya mambo mingi, na hata watoto wetu wakasoma vizuri kwa sababu walisoma na masomo hii itagwo atia, wakasoma masomo mpaka university.
Okay. Okay.
Kwa hivyo alikuwa mtu wa bidii na tukafurahia maisha na watoto hatukuwa na shida tena, tukabarikiwa.
Okay. Mhm. Okay. Okay. Labda tu ningependa tuguze sehemu hiyo kidogo. Unaweza tu kutueleza ni nini kilichotokea kukawa na hatma ya maisha ya bwana yako, na labda tu baadhi ya mambo ambayo uliyapitia wakati huo, ili iwapo kuna mjane ambaye ako kule ama kuna single mother ambaye ako pale nyumbani, labda tu aone changamoto anazozipitia. Kuna watu waliozipitia na wakaweza kutoka katika shida hili.
Kama
Labda tu challenge, labda tu kabla bwanako afariki, baadhi ya shida ulizozipitia ama hata baada ya kifo chake. Unajua kuna wajane wengi wanabaki, kuna baki na hiyo nafasi ambayo mume wao ameiwacha kubwa, wanashindwa kuijaza. Labda wewe ni baadhi ya matatizo gani uliyoyapitia wakati huo?
Wakati wa mzee akiwa hai.
Yes.
Wakati Tulikuwa tumeishi. Yenyewe nilivumilia mambo mengi kwa sababu najua challenges ni mingi, ni mingi wakati muko pamoja, wakati mnaendelesha maisha na kulea watoto, lakini nilivumilia zote.
Okay. Okay. Okay.
Ni kwa sababu mambo mengine hayawezi kukutoa kwa nyumba ama uache mzee, mama uache nyumba yako.
Ni kweli.
Ni mambo mengi mtu anapita.
Okay.
Najua mengi hata huwezi kusema kwa sababu mengi yako ni mazito, ni mazito, ni mazito.
Ni kweli. Watu wanapitia. Okay.
Especially kama mzee anakunywa pombe.
Okay.
Kwa sababu mzee alikunywa. Lakini vile nimemwambia jambo moja nilipenda tu kwa sababu alikuwa mtu wa bidii.
Okay.
Ni kwa sababu kuna wengi wanakunywaga na wanaharibu nyumba zao, ama mama anaharibu nyumba. Anasema hawezi kuvumilia haya, lakini mimi yote nilivumilia, nikavumilia mpaka wakati alipofariki.
Okay.
Na wakati sasa, wakati nimeachwa ni kama miaka 5 inaenda, kama miaka 5.
Okay. Okay.
Na ninajua ya kwamba Mungu analinda wamama.
Okay.
Ukijiweka mbele ya Mungu, Mungu analinda wamama na anatushikilia kwa sababu nimeona Mungu akiwa pamoja nami, kwa sababu sijashindwa kuendelea na safari, nimejikaza mpaka Mungu amenishikilia mahali nimefika.
Okay. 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 Na labda tu baada tu ya labda kifo cha mume wako, na baadhi ya zile ile unasikia ni kama alikuwa mnasaidiana kivipi, alikuwa, yani kuna nafasi ambayo haijajazwa ambaye labda kuna mtu anaipitia, unaweza tu ukamu encourage asije aka give up, kwa sababu najua watu wanapokuwa wanaishi wawili baada ya miaka mingi hivyo, over 60 years, almost 60 years together, 50 plus years together, kuna ile kuzoeana na mtu na labda mkishaachana mtu anasikia ni kama pia anataka ku give up na maisha, labda tu ku encourage wale wako kule nje.
Yenyewe kuna magumu yanakuweko.
Ndio.
Ni kwa sababu pasipokuwa ni Mungu huwezi.
Okay.
Kwa sababu wakati umewachwa na mume wako ama umewachwa na bibi yako, wakati mumeishi, kwa sababu tulikaa na yeye miaka mingi kama 40, 40, 40 something hapo.
Okay.
Huwezi kukosa kuwa na challenge kwa sababu mtu mmekaa naye miaka hiyo, mmepata watoto, watoto wamekuwa wakubwa, watoto wa mumewachana na hawa, kila mtu ameenda kwake.
Okay.
Hey, inakuwa ni mambo magumu wachwe kama nyumba hii, sababu sasa niliwachwa nikiwa peke yangu mahali hapa na nikakaa.
Okay. Mhm.
Kwanza mwaka moja nilikaa katika ile kiti, mwaka moja sikutoka kwa ile kiti, nikakaa hapo, nikalala hapo mpaka nikarudi nikatoka hapo.
Okay. Okay.
Mwaka moja nakuwaga na challenge ukiwachwa, lakini ukiwa na Mungu hauwezi shindwa.
Okay. Mhm. Kabisa.
Ukiwa na Mungu huwezi shindwa, kwa sababu ninajua kama si Mungu ai ningeshindwa, lakini Mungu alinishikilia.
Mhm. Ni kweli.
Upendo wa Mungu, niseme upendo wa Mungu ni mkuu, kwa sababu kama si Mungu hata unaweza kuwa wazimu, unaweza kuwa wazimu na mambo ingine ikushinde, lakini ni kwa sababu nilijua Mungu amemchukua, nilijikaza tu na nikavumilia, naye Mungu akanisaidia.
Ni kweli. Ni kweli. Okay. Ni kweli.
Kwa huo mwaka sikuwa nataka kuona mtu.
Okay.
Nilikaa kazini, nilikuwa naamka asubuhi naenda kazi. Mahali aliniwacha kwa kiti nikakaa hapo naye mwaka moja, sikutoka hapo.
Okay.
Nilikuwa nakaa hapo ninafikiria. Lakini wakati moja nilijiuliza, hata kama ninakaa hapa na hatarudi, nitajisaidia na nini?
Okay.
Na nikaamuka na mawazo yangu ikaniambia yeye hatarudi.
Okay.
Na nikaambia Mungu nisirudi kufikiria, nisirudi kufikiria mambo yake kwa sababu hatarudi.
Ni kweli. Kweli.
Lakini Mungu alikuwa ananisaidia sababu nilikuwa najikaza hata kufanya kazi.
Okay.
Sikukoma kufanya kazi.
Okay.
Kwa sababu hata wakati alikuwa uhai alikuwa anatuambia hata wakati mtakufa msikawahi kufunga kazi.
Okay.
Mimi sikufunga kazi.
Okay.
Niliendelea na kazi, lakini sikuwa naonyesha watu ati naenda kazi, lakini nilikuwa naenda naangalia alafu ninarudi.
Okay.
Kwa hivyo sikufunga. Wakati tulifunga ni wakati wa kumzika.
Okay.
Siku hiyo moja tu.
Okay.
Kwa sababu alikuwa anasema hata wakati nitakufa ama mtu akufe, si watu watakula.
Ni kweli.
Kwa nini mfunge kazi?
Okay.
Kwa hivyo sikufunga, lakini hakuna mtu alielewa.
Okay.
Ni mimi tu nilijua.
Okay.
Kuna mtu alielewa.
Okay.
Na nikashukuru Mungu kwa sababu yote yanawezekanaga na Mungu.
Okay.
Na tukiwa ulimwenguni hakuna jambo huwezi patana nayo.
Ni kweli.
Hakuna kitu huwezi kikakupata, lakini kwa sababu ya nguvu za Mungu, Mungu anapata kukushikilia.
Ni kweli.
Kwa hivyo mimi maisha yangu na mume wangu niliyafurahia.
Okay.
Watu wengi wanakuwaga na waume ambayo wanakunywa pombe na wanashindwa kukaa na wao. Lakini mimi nilifurahia na nilikaa na yeye, na alikuwa ananipenda na mimi nilikuwa nampenda sana.
Okay.
Na alikuwa anapenda watoto, na hakuna mtoto wangu hata mmoja alipata shida, kwa sababu Mungu alikuja akatusaidia nyuma na tukabarikiwa, tukapata kukaa maisha mazuri.
Okay.
Hata kama tulikaa maisha magumu ya kukosa chakula, kwa sababu walikuwa nakula ugali na maji ya sukuma. Hiyo ndio nilikuwa nawakorogea maji ya sukuma, wanakunywa naye ugali. Lakini waliishi na walikuwa.
Okay.
Na baadaye wakakaa maisha mazuri, wakakula na wakanywa na kila kitu Mungu akatupatia.
Okay. Wow. Hakika na mtu ako kule nje atasaidika sana na hadithi hii yako. Sasa breakthrough ama pale ambapo mlitransform kutoka maisha haya yenyu ya chini, Mungu akawabariki angalau mkakuwa na maisha ya juu. Ilikuwa ni wakati gani ama ni jambo gani lilifanyika ili mkatoka mlipokuwa hadi mahali naweza sema mlifika?
Maisha yetu Mungu alitusaidia tu, kwa sababu wakati tuli transfer kutoka kuandikwa na tukaja kwa hii ngozi,
Okay. Okay.
acha nikwambie ama niseme Mungu ni mkubwa, kwa sababu usijidharau.
Okay.
Usijidharau na maisha yako ama uone hutakuwa na baraka.
Okay. Okay.
Tulifanya kazi, wakati tuliwacha kazi, niliwacha na yaka, sasa tukawacha.
Okay.
Na si unasikia tulijiandika, tukaingia tu kwa hiyo kazi.
Ndio. Okay.
Na wale wazee walikuwa wanatupatia chakula, bado waliendelea kutupea ngozi.
Okay.
Wakatupea ngozi, na wakati tulienda kuuza hiyo ngozi kama mwezi mmoja, watu walikuwa wanapata shilingi 300 kwa mwezi. Tulienda tukauza ngozi safari ya kwanza.
Okay.
Tukauza ngozi 45,000 kutoka kwa 300. Sasa kutoka hapo tukaendelea na biashara. Na biashara ikakua na tukawa watu wa biashara na tukabarikiwa na mpaka mahali tulifika.
Hakika Mungu ni mkuu na anaweza akamtoa mtu kutoka kule chini na akamuinua hadi kiwango ambacho hangewahi fikiria anaweza.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Wewe uliwahi kwa maisha yako labda kufikiria ungelikuwa vile uko sahi?
Asingefikiria. Singefikiria kwa sababu kutoka mahali nimelelewa, nimezaliwa, hatukuwa na kitu.
Okay.
Kwa sababu hata wakati tulioana, baba yangu aliambia ndugu zangu, huyu kijana msiwahi kumuitisha kitu.
Okay.
Huyu ni mmoja wa jamii yenu.
Okay.
Na baba yetu alikuwa anatuletea chakula. Na wacha nikwambie, wakati tulifanya kazi, Mzee wangu alikuja akanunulia baba yangu shamba. Kutoka kwa shilingi 300, imagine akamnunulia shamba ya 120,000. Wakati wa crisis ya 07, 0, ni 07, akamnunulia shamba.
Okay. Eh.
Si unaona maajabu ya Mungu?
Sana.
Akamnunulia shamba kwa sababu ya vile alimfanya mazuri.
Mm. Hakika ni kweli.
Vile alimfanya mazuri kwa sababu alikuwa anatuletea chakula baba yangu ya kukula.
Mhm. Mm.
Sasa mzee akaona lazima ambariki na shamba.
Kweli.
Nikaolewa mpaka niseme ni labda niseme na Kikuyu sababu siwezi kusema na Kiswahili.
Ni sawa.
Wakati niliolewa mpaka akafanya mali, akapeleka mali yote mpaka kuguraririo.
Okay. Okay.
Mpaka wakatoa pesa ingine inaambiwa nini? Kuna ukiolewa na ukiguraririo, ukipelekwa pesa yote na mali yote kwenu, nao wenyewe wanakujaga na mbuzi ingine, wanasema ni ya nini? Ya wakati umeolewa sasa mali yote imeletwa, nao wanakuja ya urafiki, ya urafiki.
Okay. Okay. Okay.
Sasa inaonekana umemaliziwa na umekuwa marafiki, nao wanakuja wanaleta hiyo nini mambo yote.
Mhm. Okay.
Kwa hivyo walifurahia na Mungu akatubariki, akanunua shamba na tukakaa vizuri.
Okay. Okay.
Na wazazi wangu naye wakakaa vizuri.
Okay. Hilo ni jambo la busara. Mara kwa mara tunapozungumza na mjukuu wako unatueleza vile wewe ni mtu wa kuamka mapema, kwenda kule kazini, kurudi labda jioni. Ni nini inakupatia motisha ya kuendelea kufanya kazi kwa bidii hivi hata ingawa umefika kile kiwango tunasema cha retirement?
Unajua ni vile nimezoea.
Okay.
Kwa sababu maisha yangu wakati tulioana nilizoea kuamka saa 10 ya usiku.
Okay.
Nilikuwa naamka saa 10 ya usiku kwa sababu lazima uamke upikie mume wako.
Okay.
Nilikuwa naamka nampikia sababu unawasha jiko, hamna kitu ingine. Unawasha jiko, unapika chai, unapika uji, labda kama kuna kaugali kalibakia usiku, unampashia.
Okay. Okay.
Sasa anakula anapata nguvu kwa sababu hawezi kwenda kazi bila kukula.
Okay. Okay.
Lazima umpee chakula ya nguvu ndio apate kwenda na hiyo baiskeli. Sababu alikuwa anaenda baiskeli.
Okay.
Si unasikia alikuwa anaenda Kinungi. Kutoka hapa kwenda Kinungi, anachukua ngozi huko, alafu anachukua manyoya, anakuja naye.
Mm. Mm. Okay.
Si lazima uamke mapema.
Ni kweli.
Na huna msichana wa kazi.
Eh.
Lazima uamke kwa sababu satungepata pesa sasa ya kuandika msichana.
Okay.
Lazima niamke nifue nguo, ama nifue nguo usiku nilale saa 6 ya usiku.
Okay.
Ama niamke usiku huo nifanye kazi zangu, nipike chakula, nipepee watoto wangu, twende naye kazini.
Okay.
Twende naye kazini.
Okay.
Lazima ungeamuka. Na kutoka wakati huo mimi siwezi kulala.
Okay.
Lazima niamuke hata saa 10 ya usiku. Nipate kujitayarisha hata sasa, nipate kuomba, nipate kujitayarisha vizuri pole pole.
Okay. Na labda wakati Wambui mjukuu wako wanakuja huku na wanaona vile Mungu amekubariki unakaa vyema. Je, unapatanga wakati wa kuwaelezea mahali umetoka na iwapo unawaambia wanaamini kweli kwamba hakika Mungu amekutoa mbali hivyo?
Wanaamini sababu ninawaelezeaga, ninawaelezea.
Okay. Okay.
Hata Wambui tunakaa naye namuelezea. Hata ninamwambia usilale.
Okay.
Kulala.
Mhm.
Kuna msemo mmoja wa Kikuyu nasemaga, yani joto haina mali.
Okay. Okay.
Ukiingia kwa blanketi ama usikie hiyo joto haina mali, lakini baridi inakuwaga na mali.
Okay. Okay.
Urugari ndũrĩ indo, no heho nĩ ĩrĩ indo. Kwa hivyo ukikaa kwa blanketi utakuwa na shida.
Okay.
Lazima uamke mapema. Uamke mapema upigwe na baridi ndio upate mali.
Kweli.
Ndio Wakikuyu wanasemaga.
Kweli.
Sasa na nyinyi ni muamuke mapema, muamuke mapema.
Hata hawa nawaambiaga, hata Anet namwambiaga amuka mapema. By saa 11:30 unakuwa umeamka. Ukisikia nimeamka na hii unaamuka. Kwa sababu ukilala hakuna kitu utapata.
Okay.
Lazima uamuke uende ukafanye kazi. Hata wakati huu ninalimaga kwa sababu siwezi kukaa bila kulima. Naenda kwa shamba, nalisha. Kwa sababu mamangu alikuwa anataka kulisha.
Okay.
Siwezi kumaliza hizo kondoo kwa sababu alikuwa anazipenda.
Okay.
Hata mimi napenda ufugaji, ukulima, kazi yangu naipenda.
Okay.
Kujiendea mahali, sitaki kutumatumana, nataka kujiendea kila mahali kwa sababu nasikia niko na nguvu ya kufanya kazi.
Okay. Okay.
Sijakotoa na nguvu, lazima niamuke, nifanye kazi zangu. Ndio maana napenda kuamuka usiku.
Okay.
Kwa sababu one thing nataka niamuke nikule vizuri. Nioge, nivae vizuri. Nikienda kazi, mambo yangu yote nimetengeneza.
Tukiwa hapo kwa kuvaa vizuri, baadhi ya watu ambao ninajua ama mimi huona ambao huwa na mtindo fulani wa kuvalia vizuri na pia chaguo la gari ambalo uko nalo. Je, ni nini kinacho utasema vipi? Kwa nini ulichagua gari ile? Kwa sababu kuna gari nyingi sana, tuseme mtu anaweza akachagua. Mbona ukachagua gari lile?
Hiyo.
Ndio.
Wakati mume wangu alikuwa uhai, hata wakati tulikuwa tunanunua magari, mimi sikununua gari ingine, nilikuwa nanunua gari za white.
Okay.
Hata za kufanya kazi, ma pick up.
Okay.
Sababu alikuwa ananituma huko kwa Ditidobi, naenda nachukua gari. Nilikuwa nachukua tu gari ya white.
Okay.
Kwa sababu mimi napenda usafi. Mimi sipendi uchafu. Sipendi uchafu, hata manguo ya black mimi sipendagi kuvaa.
Okay. Uh-huh.
Nguo zangu zote inakuwa iko na white na black hivi na nini. Kwa sababu ninapenda usafi.
Okay. Okay.
Na ninawaambiaga hata hawa.
Okay.
Ninawaambiaga mimi uchafu sipendi.
Okay.
Kwa hivyo hata hiyo gari nikichagua, mama ya Jetemu na bwana yake walikuwa wananiambia si uchukue gari ya red. Nikamwambia gari ya red mimi siwezi taka.
Okay.
Na gari black mimi sipendi.
Okay.
Nataka white. Hiyo.
Okay.
Na wakati mzee alikuwa uhai nilimwambia wakati nitanunua gari, mimi nitanunua gari ya juu. Sababu alikuwa ananipeleka kwa yadi, chagua gari.
Okay.
Alikuwa ananiita Wambui.
Uh-huh.
Wambui, tuthie ugacagure ngari.
Okay.
Wakati tunaenda kwa yadi naangalia gari, namwambia hapana, mimi sijapata gari.
Okay.
Wakati nitakuja kununua gari, nitanunua gari mzuri, gari iko juu.
Okay.
Sasa wakati alikuwa hai sikupata gari.
Okay.
Lakini alikuwa ananiambia nitakununulia gari mzuri.
Okay.
Sasa hata wakati aliaga, kaenda nikaangalia gari, wakati huo ndio nilipata.
Okay. Hakika ni gari nzuri sana. Naweza sema uko na taste. Baadhi ya vijana tukiwa tunazungumza hivi tukiangalia, sisi huspot sana vile unavyovaa na gari yako.
Asante.
Kwa hivyo tunaweza sema uko na taste.
Asante.
Labda tu nikikuchangamsha kidogo, kuna jambo moja ambalo unahisi ungerudi ujana, labda ungebadilisha ama ungefanya tofauti na vile unavyofanya siku ya leo.
Kama ningerudi kijana, kwanza ningesoma.
Ndio. Okay.
Ningesoma kwa sababu nilikuwa napenda mama moja alikuwa anaitwa Wangari Maathai, profesa.
Okay. Okay.
Kwa sababu taste yangu ni ya environment.
Okay.
Ninapenda sana.
Okay.
Hata naambiaga hawa. Kama ningesoma, ningekuwa profesa Wangari
Eh, uh-huh.
Wambui wa Muiruri.
Uh-huh.
Nilipenda sana.
Okay.
Lakini hiyo sasa ilinipita.
Okay. So ile wakati ulisema mi sitaki kusoma niende, acha niende Tanzania nikajue hii dunia.
Ningekuwa profesa sasa.
Okay. Labda tu ukikaa hivi, labda wewe ukiangalia maisha yako utakumbukwa kwa nini? Labda kitu ambacho unahisi unafanyanga, watu wengi labda wanakuambia kuna kitu fulani unafanyanga vizuri. Je, ni jambo gani ile unahisi kwamba Utakumbukwa miaka na miaka, na labda wajukuu wako, labda marafiki zako, labda washirika katika kanisa.
Ile jambo napenda, mimi kazi napenda sana.
Okay.
Na ninapenda Mungu sana.
Okay.
Mambo ya kanisa,
Okay.
kupenda Mungu.
Okay.
Ninapenda Mungu.
Okay.
Na sitaki kuona jambo ambalo linanikwasa.
Okay.
Mungu napenda. Hiyo ni jambo la kwanza.
Okay.
Na kazi naifurahia kufanya.
Okay.
Kwa sababu sitaki uguta, sitaki uvivu.
Okay.
Hiyo ni mambo ile siwezi yakanitoka.
Okay.
Jambo la kumpenda Mungu na kazi yangu.
Okay. Hakika hiyo ni nzuri. Nataka unipatie kisa moja ya mahali katika maisha yako ulifeel ukiwa mwenye furaha zaidi. Ile unaweza sema kuna wakati nilikaa hivi nikafurahi nikasikia ni kama nimetosheka.
Nilikuwa ni mtu wa furaha sana.
Okay.
Nilikuwa na furaha, ningekuangalia hivi nianze kucheka.
Okay.
Nicheke, nicheke. Sikuwa nataka kuona kakitu hivi.
Okay.
Nilikuwa nacheka.
Okay.
Nikiona mtu hivi tu, ninacheka.
Okay. Okay.
Sijui ilienda wapi. Sijui ilienda wapi. Sababu hata mzee wangu alinipenda sababu nilikuwa nacheka.
Okay. Okay.
Naye anafurahi sana.
Mhm.
Kucheka kabisa kabisa.
Okay.
Mpaka na ngoma ni kucheka.
Okay. Okay.
Nilikuwa na furaha sana.
Okay.
Lakini hata sasa niko na furaha tu.
Okay. Na wajukuu wako wanapokuja labda huku kukutembelea na labda kukaa na wewe wakati wa holiday, je, unafurahia kukaa nao na labda vile mnavyoishi huwa inakupatia furaha aina yake?
Ninawapenda wajukuu.
Okay. Okay.
Especially kama kuna wakati walikuja pamoja na watoto wangu, ninafurahia kuwapikia,
Okay. Okay.
kuwapea chakula.
Okay.
Hiyo napenda sana kupika, kuwapatia chakula.
Okay. Okay.
Hata wananiambiaga, shosho wewe kutupikia, unatupikia.
Okay.
Sasa ninapenda kupika.
Okay. Hapo kwa kupika naweza kuunga mkono. Kwa sababu ule mlo ambao tumeandaliwa hapa siku ya leo,
Ai, hapana. Hata aliniambia ni watu watatu wanakuja.
naona ni kama nitakaa kidogo.
Sasa nilikuwa nauliza sasa hii tu chakula.
Okay. Kwa hivyo wewe kawaida yako hospitality na labda kuwakaribisha wageni ni baadhi ya vitu ambazo unapenda.
Napenda wageni sana. Napenda wageni sababu babu ya Wambui alikuwa anapenda watu, hata wangekuja hata saa 8 ya usiku na kuchinja.
Okay. Okay. Okay.
Watoto wangu walikuwa wanaamka hata saa 8 kuchinja.
Okay.
Sababu tulikuwa na kondoo mingi sana, kama kondoo 200 na huko Gishagi, huko nyumbani.
Uh-huh. Okay. Okay.
Sasa wazee wangekuja nyumbani, hata kama wangekuwa walevi, wangekuwa wanachinjiwa.
Okay.
Wanakula, wanakula.
Okay.
Kwa hivyo napenda wageni sana na nyumba yangu inapenda wageni.
Okay. Okay. Hakika ni kweli kwamba hospitality yako iko juu sana. Sasa ningependa utizame kamera ile, ujaribu kuzungumza na mtu aliye kule nyumbani ambaye labda ako na shida anayopitia, ako na matatizo, labda ni mgonjwa, mwingine labda ame backslide, mwingine labda ana give up. Kuna baadhi ya hizo challenge ambaye kuna watu wengi wanapitia. Wewe kama Mkristo, tangu ujuane na Yesu, safari yako imekuwa vipi na imekusaidia vipi, ambapo unaweza kumweleza mtu yule akaweza kuvumilia ndani ya Mungu, kwa sababu Mungu anajibu maombi na labda jambo kama hilo.
Jambo la kwanza, ama wakati wa kumalizia kama huu, ningependa kuambia mtu kama ama ni mama ama ni mjane aliye nyumbani, ni vizuri kukaa ndani ya Bwana.
Okay. Okay. Okay.
Ni kwa sababu kama si Mungu mimi mahali nimetoka, ningekuwa nime give up, ningekuwa nimewachana na Mungu, kwa sababu nimetoka mbali, nimekuwa na mashida nilipata, lakini katika hiyo mashida yote nilivumilia katika nyumba yangu, mume wangu, hata wakati tulipitia hiyo shida, nimekuwa mtu wa kuvumilia.
Okay.
Ningeambia mama ambaye ananiona ama mama ambaye ananisikia, kwa hakuna jambo mzuri kama kuvumilia ndani ya nyumba yako, maisha yako ambaye unapitia. Na Mungu hakika anatoa watu uvumbini. Ukivumilia, utakuja kukula vizuri, utakuja kukaa maisha mazuri. Ninashukuru Bwana ni kwa sababu mahali nimefika, kama si huyo Mungu ningekuwa nimerudi nyuma. Na hata wakati nimewachwa na mume wangu nilikaa, si kutangatanga, si kwenda kutafuta huku na huku, nilivumilia katika nyumba ya Mungu. Na mahali nimefika nimeona Mungu. Ningeambia mama ambaye ananitazama, kukaa katika Bwana ni vizuri. Na hakati tuseme wakati uko na shida, ujue Mungu anaona, na Mungu hakuna kitu hawezi kukupatia katika maisha yako.
Okay. Hakika wosia huo utawasaidia watu wengi sana. Na je, tukiwa tu tunafunga, je, kuna utamu wa maisha ya uzeeni?
Ai, ni mazuri, ni mazuri.
Okay. Okay.
Ukikaa ndani ya Bwana utazeeka uzee mzuri.
Okay. Okay.
Ukikaa maisha ya Bwana, katika ndani ya Bwana, maisha yako yatakuwa mazuri, sababu utazeeka uzee ambaye ni mzuri, uzee ambaye hauna mahasira.
Okay. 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 Okay.
Utapenda watoto wako, wajukuu wako, mtakaa naye maisha mazuri.
Okay.
Na ninafurahia Mungu kwa sababu ya vile amenipea hekima ya kuishi na watoto wangu, wajukuu wangu, na ninawapenda.
Okay. Okay. Na je, kwa sababu nikihesabu miaka yako imeenda mno kwa ile age tunaenda kusema expectancy, life expectancy ambaye hakika tunaweza sema ndio ya mtu kuishi. Kutoka hapo ni bonus ya umebakisha ni bonus.
Bonus. Nimebakisha kidogo. Niende kwa bonus.
Ni jambo lipi hili umefanya ambalo unahisi labda limechangia wewe kuwa mwepesi hivi, bado mwili wako ni mzuri, bado unaweza ukafanya kazi ngumu, bado yani kuna mambo mengi unaweza ukafanya ambaye kabisa.
Bado niko na nguvu. Bado niko na nguvu. Na nikifika miaka 70 itakuwa kama niko 40.
Okay. Je, ni kukula?
Hata nikiambia watu wangu maisha nini miaka yangu, wanasema ai, hapana.
Mm.
Hapana.
Mhm.
Si unaona yule kijana ni waite.
Okay.
Huyo last born wangu.
Okay.
Na wajukuu wako na watoto wao.
Okay.
Watoto wako na watoto wengine wako na miaka hata 4. Nani Alice ako na miaka ngapi? Ako na miaka 4.
Okay.
Huyo nani anaitwa nani? Gadi nini? Hako.
Great grand. Uh-huh. Okay.
Tunaona niko na miaka.
Okay. Je, siri yako ni nini? Ni chakula unachokula? Labda ni ile kukimbia ulikimbia.
Hata wakati huu nafanyaga exercise.
Okay. Eh.
Kuruka naweza kuruka mbali.
Okay. So uko na hiyo routine ambayo unafanya labda kila siku ambayo inakusaidia kubaki kijana kijana bado. Okay.
Hata unajua hata hiyo kuamuka, unaamuka mapema inakupa nini?
Okay.
Nikiwa kwa nyumba yangu ya room yangu hata hawajuagi nafanya exercise nafanya. Naamkaga saa 10 hata hawajui naamuka, lakini wananisikiaga wakati naomba.
Okay.
Lakini nimekuwaga nimefanya exercise.
Okay. Kwa hivyo tunaweza sema ni lishe bora vile unavyokula.
Hata kukula lazima uamuke, unajipikia.
Ah, okay.
Unajaribu kukula.
Hiyo ka balanced diet hivi kenye nguvu. Je, ni hizi vitu za tradition kama ngwashe hivi?
Ngwashe, unakula githeri. Mimi mahindi hata napenda ile ngumu, sitakagi jua. Hawa hawatakagi, lakini mimi napenda hiyo ngumu.
Okay.
Ukikuta nikikula ile mahindi nakulaga ile ngumu.
Okay.
Sitakagi bichi.
So ni lishe bora vile unavyokula, exercise.
Nasiaga unga ya mahindi, unaweka mbegu za malenge, unaweka mihogo, hiyo ndio ugali, unaweka takataka nyingi.
Okay.
Sio kukula hii ya white.
Okay.
Na uji, hizo vitu.
Wajukuu hawawezi taka hiyo.
Hawatakaji, hata hawa hawezi kukula hiyo yangu.
Wambui. Okay. Kutoka hapo ufanye exercise kidogo, alafu urudi uombe.
Kidogo. Kuomba kwanza.
Okay.
Amka saa 10 naomba.
Okay. Wow, that is wonderful. Hakika wewe uliye kule nyumbani umepata siri ya maisha marefu. Mjue Mungu, kula vizuri, exercise vizuri, na hakika Mungu atakubariki na miaka kama hii.
Mambo mzuri ni kukaa ndani ya Bwana.
Okay.
Hiyo ndio siri.
Okay.
Kupenda Mungu, kukaa ndani ya Bwana. Hiyo ndio siri ile kubwa.
Okay. Okay.
Sababu unapata nguvu kutoka ndani.
Okay.
Napata nguvu kutoka ndani.
Ukweli.
Upendo wangu na Mungu ni mkubwa.
Okay.
Nampenda sana na ananipenda.
Okay. Okay. Labda jambo la mwisho la kutuambia kabla tufunge kipindi.
Naona sasa nyinyi ni vijana.
Okay.
Jambo la kwanza ile ningemwambia, jambo la kwanza ni kukaa ndani ya Bwana.
Okay.
Na unajua wakati sisi tuliishi tukiwa vijana, sijui sasa wakati wenu, sababu sisi tulikaa tukawa hata watu wakubwa.
Okay.
Unajua maisha yetu tulikuwa tunachukuliwa na vijana hata nyumbani, tunaenda kudansi mbali, hata tunapelekwa nini, wanatuchukua kwa wazazi.
Okay.
Na tulikuwa hatuna hiyo mambo yenu hii ya maisha yenu.
Okay.
Tulikuwa tunaenda na wanaturudisha nyumbani.
Okay. Okay.
Na wakati wa kudansi tunaenda kwa kiwanja, tunadansi kwa kiwanja. Kuria gwi kiwanja. Tukathi kuina ndaci muthenya. Wazazi wamekaa huko wametuangalia. Kama tunataka kwenda usiku, vijana wanatuchukua, tunapelekwa dance, alafu tunarudishwa.
Okay.
Tunarudishwa.
Okay.
Na wakati huo tunajua tulikuwa na shida hiyo, tulikuwa tunalala chini hapo kwa jikoni na magunia, hatukuwa na blanketi.
Okay.
Mnajiingiza hata kwa gunia, mnalala hapo. Na maisha ikawa ilikuwa mazuri.
Okay.
Ilikuwa mazuri, hatukuwa na mashida na matatizo mingi. Kama ile sasa mko nayo wakati huu. Vijana wengi, sio nyinyi, vijana wale wako nje, hata wengine wa kanisa. Lakini najua Mungu nyinyi amemsaidia kwa sababu mtaka maisha mazuri, mkae ndani ya Bwana.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa sababu hata mkiwa na wasichana kama huu, mkienda nao mnawachukua, mnawarudisha manyumbani, mna nini, mnakaa maisha mazuri na Mungu atawasaidia na mambo yenu itaendelea na itakuwa mzuri.
Kweli. Okay. Hakika tumesaidika sana. Tunashukuru sana kwa usia huo. Mungu akubariki sana na akujalie maisha marefu hata zaidi ya hii, ili tukuwe tunarudi kila wakati, tunasikiza, tuna energize, inaenda inatusaidia.
Kabisa. Kabisa.
Sababu wengi wetu tunatarajia maisha kama haya, tuishi maisha marefu.
Maisha. Hakika mtu akikaa kwa Bwana, hata uzee hutazeeka ile uzee ya ujinga.
Ni kweli.
Tazeeka pole pole, maisha mazuri.
Ni kweli. Asante sana. Na msikilizaji wetu, matumaini yetu kwamba umeweza kusaidika na kwenda mbele umepata moja ama mbili ambalo litakusaidia katika maisha yako. Thank you so much for tuning in. Until next time, God bless you. Tupatane next episode. Share, subscribe, comment, like, sambazia watu. Tap tap hapo. Na Mungu awabariki sana. Kwaherini.